Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imekabidhi nakala za katiba pendekezwa 10,500 kwa maafisa watendaji wa kata ili ziweze kusambazwa kwa wananchi ndani ya manispaa hiyo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kukabidhi nakala hizo kwa maafisa watendaji wa kata, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Claudi Mpelembwa amesema zoezi la usambazaji wa nakala hizo kwa wananchi litaanza leo, ambapo kila kata itapata nakala 10,000.
Kwa wananchi na wakazi wa manispaa ya Ilala wajitokeze kwa wingi kuzisoma hizi katiba zinazopendekezwa.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa watendaji wamesema watazigawa nakala hizo kupitia wawakilishi wa wananchi, ingawa zinaonekana kuwa ni chache.
Katiba zinaonekana kama ni chache, lakini watu ni wengi. Kwa mfano kama kata ya Majohe iko sehemu mbili, kuna Buyuni na kata pia Buyuni na kata ya Majohe, kata mama. Sasa wananchi ni wengi, wamezidi zaidi ya hizi katiba.
Vyama tuitisha kikao cha wale viongozi wa vyama kwenye kata bila kujali itikadi, tutawaitisha Chadema, CCM, CUF, wale wote ambao kwenye chama, tutakaa nao kwenye kikao, tutakubaliana namna ya kuzigawa.
Vikoba, tutaangalia makundi ya vyama vya siasa, tutaangalia makundi ya vijana ambao wako mashuleni, kuna wengine wamefikia umri wa miaka 18, tunaweza tukawapa kupitia kwa headmasters na headmistress kwenye hizo shule. Tutaangalia makundi, labda kuna vijana wa bodaboda ambao wako kwenye umoja wao, tutawapa wao, watajadili kwenye makundi yao.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana wa Channel 10.